Sasa kuna ujumbe inafikia makanisa, kanisa ya mataifa inatuambia kwamba kanisa ya mataifa wajue ya kwamba tumefahamu vyema na imethibitishwa vyema na tunajua vyema vile ili vita kati ya uovu na uhaki vile itaisha. Tunajua ya kwamba Bwana Yesu hatashindwa kamwe. Bwana Yesu ndiye atachukua ushindi. Yeye ndiye atachukua ushindi. Utakatifu haitashindwa kamwe. Utakatifu ndiye itachukua ushindi. Toba haitashindwa kamwe. Toba ndiye itachukua nini? Ushindi wa Bwana. Haleluya.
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 Toba na utakatifu haitashindwa kamwe. Toba na utakatifu ndiye itachukua ushindi, kwa maana mtakuwa mmesimama kidete na Yesu upande wa Mungu, upande wake Mungu. Hallelujah.
Haleluya.
In other words, for those who are tuned in globally,
Kwa maneno mengine, kwa wale ambao wanafuatilia kote kote ulimwenguni, nimesema
I have said that for us now, from the day I've been announcing to Jerusalem,
kwamba kwetu sisi, kutokana na ile siku ambayo nimekuwa nikitangaza Yerusalemu,
we know how this conflict between sin and holiness will end.
tunajua vita hivi kati ya dhambi na utakatifu vitamalizia.
We know that sin will never ever win.
Tunajua ya kwamba dhambi kamwe katu haitawahi kushinda,
And we know that holiness will never ever fail.
na tunajua ya kwamba utakatifu kamwe kabisa hautashindwa,
And we know that the devil will never ever win.
na tunajua ya kwamba shetani kamwe kabisa hawezi kushinda,
And Jesus will never ever fail.
Na
He must always win all the time. And he will take victory on that day.
Yesu kamwe hashindwi.
He will take victory together with those on his side.
Atachukua ushindi katika siku hiyo pamoja na wale walio upande wake.
And that's why we are well instructed here.
Na ndio sababu tumeelekezwa vyema hapa, tumeelekezwa vyema.
We are well instructed. And let me finish, because we can do this later another time.
Na hebu nimalizie, manake tuweza fanya hii baadaye wakati mwingine, kwa sababu ya wakati.
Because of time, even as you are still standing,
Hata wakati mngali mumesimama,
we have seen very clearly that the levels of judgment,
tumeona waziwazi kabisa ya kwamba viwango vya hukumu, viwango vya hukumu,
the levels of judgment, the Lord metes out judgment. The day I'm announcing Jerusalem, I'm saying difficult time is coming. The tribulation is coming. Why?
siku ambayo natangaza kwa Yerusalemu kwamba nyakati za utata zinakuja, dhiki inakuja. Kwa nini?
In other words, you see the circumstances before he arrives and puts his feet on the Mount of Olives.
Kwa maneno mengine, unaona matukio kabla ya kuja kwake na kuweka miguu yake katika milima ya Mizeituni.
What you see very clearly there,
Kile ambacho unaona waziwazi pale, ai, ai, ai,
I. The levels of judgment I have just described here.
viwango vya hukumu ambazo nimekwisha zielezea hapa.
When I said in the seal judgments, there is famine, there is bloodshed, and at one point, 1/4 of the earth dies. If you read further, Revelation chapter 6, at one point, the people are slaughtered, and then there is a global earthquake also.
Wakati ambapo nilisoma kuhusiana na zile lakiri zinavyovunjwa, kuna robo ya dunia inauawa na kutakuwa na maangamizi.
Okay, no, we all know Revelation chapter 1, chapter 6, rather verses 1 on. We know that there is war, the red horse, bloodshed, the upanga, the big sword is carrying. And then we also know that there is famine. The Lord has already shown me that vision. Give me a coin to line up and try to buy. There's terrible famine and inflation and food prices go up and there is not enough food supply on the earth. And then after that, we know there are diseases like COVID. The Lord has used me in this age to even announce that they are coming using COVID, diseases coming, and death, the fourth horse, he comes as death, 1/4 of the earth. We know all that. And then after that, if you read further, you find that people are slaughtered for worshiping Jesus already in the first half. And then at one point, a massive earthquake comes, and that earthquake moves. It moves mountains and moves what? It moves islands, right? But then we saw that the next level of judgment,
Tunaona kwamba kiwango kifuatacho cha hukumu
then the trumpet. We saw what happens with the trumpet.
ni tarumbeta. Tuliona kile ambacho kinatendeka na tarumbeta.
The things I was announcing to Jerusalem, the details I was giving her.
Mambo ambayo nilikuwa natangaza kwa Yerusalemu, vipengee ambavyo nilikuwa nawapatia.
And you see very clearly that the trumpets now, they bring in a more massive judgment.
Na unaona kwamba tarumbeta zinaleta sasa hukumu zaidi, nzito zaidi.
One third of the sea, 1/3 of the earth burns, 1/3 of the sheep, 1/3 of the sea animals, 1/3, 1/3, 1/3. He is obliterating them.
Thuluthi moja ya bahari, thuluthi moja ya mito, thuluthi moja anaiangamiza.
And then after that, then you now come to a point where there is some blatant judgment of just some scorpions.
Alafu baada ya hiyo
I mean some nzige, some locusts that sting like scorpions.
alafu unafikia sasa kiwango kingine cha hukumu ambapo unaona nzige na ambao wanafanana nge, ambao wanauma na kuwatesa watu.
They bite and you want to die. Can you imagine so much pain you would want to die and death cannot take you away?
Wanauma na ni uchungu sana kiasi kwamba unataka kufa na kifo kinakutoroka hakiko.
The Bible has not even described the blisters, the swelling wounds that will burst when they bite you. They have not described.
Biblia hata haijaelezea yale majipu mazito ambayo yatafura na kupasuka na ni machungu.
And then after that, he describes further that there is another global earthquake that now comes, that this time flattened the mountain and the islands disappear now.
Alafu baada ya hiyo anatangaza ya kwamba kuna tetemeko la ardhi la kidunia ambalo linakuja na linasawazisha milima na visiwa vinatoweka.
Because remember, the first one in Revelation 6 moved mountains and moved islands.
Kumbuka ile ya kwanza katika kitabu cha Ufunuo 6 ilisongesha milima na kusongesha visiwa.
But this time around, totally flat.
Lakini mara hii
There are no mountains. There will be no mountain. Wow.
inaharibiwa kabisa, hakutakuwa na milima.
There is no mountain now.
Hakuna milima sasa.
They have been flattened. What a global earthquake. There is nowhere to hide.
Imesawazishwa. Hakuna mahali pa kujificha. Ni tetemeko la ardhi la kidunia kubwa kiasi gani?
And then the islands disappear, meaning sunk.
Alafu visiwa vitatoweka, kumaanisha vitazama.
And then after that, you must also remember that at that point he talked about the 1/3 or the 2/3 of the water that was not poisoned.
Alafu baada ya hiyo
Now he comes and destroys all the water plus the drinking water.
anazungumzia kuhusu thuluthi mbili ya maji ambayo haikuwa imeangamizwa, sasa itakuja iangamizwe kabisa.
So there is no drinking water.
Kwa hivyo hakuna maji ya kunywa.
And then the Antichrist is slaughtering people that want to worship Jesus.
Alafu mpinga Kristo anawachinja watu ambao wanataka kumwabudu Yesu.
So why is the Lord doing this?
Hivyo ni kwa nini Bwana anafanya hivi?
What is the message as we step out now?
Ujumbe ni upi tunapokanyaga nje sasa?
Why is he judging?
Ni kwa nini anahukumu?
He's judging rebellion.
Anahukumu uasi.
Let me just read for you as we step out Revelation chapter 9, 20 and 21.
Hebu niwasomee tunapokanyaga nje Ufunuo 9:20, 21.
You don't have to read. If you want, you can read, but you don't have to because I'm reading it now here.
Sio lazima usome, manake naisoma hapa.
Revelation chapter 9,
Ufunuo
20 and 21, he says,
9:20 na 21 anasema,
after all that injury,
baada ya maumivu hayo yote,
the sun comes also and burns them and tears their flesh off, tears the flesh of their bodies.
jua linakuja pia na kuwachoma na kutoa ngozi kutoka katika miili zao.
Verse 18, Revelation 19.
Mstari wa 18, Ufunuo 10.
A third of mankind was killed by three plagues of fire, smoke, and sulfur that came out of their mouths.
Theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo hayo matatu.
There is an army that comes from the east, the Euphrates dry up. I didn't give you more details, but there is this kind of situation. 1/3 of the earth dies.
Thuluthi moja ya dunia wanakufa.
And he says the power of the horses was in their mouths
Inasema nguvu za hao farasi zilikuwa katika vinywa vyao na kwenye mikia yao,
and in their tails. For their tails were like snakes,
kwa sababu mikia yao ilikuwa kama nyoka
having heads with which they inflicted injury.
yenye vichwa ambayo waliitumia kudhuru.
And then he says, verse 20, the rest of mankind who were not killed by these plagues
Kisha asema mstari wa 20, wanadamu waliosalia ambao hawakuuawa katika mapigo hayo
still did not repent.
bado walikataa kutubia.
They did not repent of the idols,
Bado walikataa kutubu, hawakutubu kazi ya kuabudu sanamu,
nor did they repent of murder.
wala hawakutubu kwa ajili ya mauaji.
Why?
Kwa nini?
The day I'm announcing to Jerusalem,
Siku ambayo natangaza kwa Yerusalemu,
the circumstances around it,
matukio yanayoizunguka, ghadhabu kali sana.
severe wrath. And he says, after the distress of those days, he comes. Of those days he comes. After the great tribulation he comes.
Anasema baada ya dhiki kuu anakuja.
The day I'm announcing, right before it,
Siku ambayo naitangaza, Kabla ya siku hiyo,
The day itself, how it rolls out,
siku inazinduliwa, alafu baadaye ujumbe ni upi?
and after. What is the message? There is a severe wrath
Kunayo ghadhabu kali sana
that the Lord reveals and releases.
ambayo Bwana anaifunua na kuachilia.
He releases unbelievable wrath.
Anaachilia ghadhabu isiyoaminika.
I was telling Jerusalem,
Nilikuwa naiambia Yerusalemu, tubuni Yerusalemu, kuna wakati wa ugumu mbele zetu hapa.
repent, Jerusalem. There is a difficult time right ahead of us here. After the rapture, it will be very harsh,
Baada ya unyakuzi itakuwa kali sana, katili sana, itakuwa katili sana, itakuwa ya umwagikaji wa damu.
very cruel, very bloody. I have seen the slaughter and the smearing of blood of a body without a head.
Nimeona machinjo na kumwagika kwa damu na kubingiria kwa damu kwa mwili ambayo hauna kichwa.
Na, ile mwili ambayo ina kichwa inapaka paka damu ikitingika hivi hivi hivi.
Ile mwili ambayo haina kichwa inapakapaka damu ikitingika na kubingiria hivi hivi.
Why?
Kwa nini?
The fire from heaven fall into the ocean and plunge it into and kill 1/3.
Moto kutoka mbinguni unaanguka kwa baharini na kuua thuluthi moja.
And then at one point, the locusts,
Alafu kwa wakati mmoja nzige, njaa, magonjwa.
famine, diseases. Why?
Kwa nini?
He says,
Anasema
the rest who survived,
wengine ambao walinusurika
they still refuse to repent.
bado walikataa kutubu.
In other words,
Kwa maneno mengine,
when the Lord brings repentance,
wakati Bwana anapoleta toba,
when the Lord brings repentance to mankind
wakati Bwana anapoleta toba kwa wanadamu
and gives him gratis, free of charge,
na kumpatia bure bila malipo,
and mankind chooses to reject repentance,
na wanadamu wanachagua kukataa toba,
it is too grave before the Lord.
ni ya kufisha sana mbele za Bwana.
He's saying
Anasema
that when the Lord lowers the Messiah
ya kwamba wakati Bwana anamshusha Masihi
in his glory,
katika utukufu wake,
he is the same yesterday,
yeye ni yule yule jana,
today, and forever.
leo na hata milele.
So when the Lord brings the Messiah
Kwa hivyo wakati Bwana anapomleta Masihi
and is crucified
na anasulubishwa
and he dies on the cross when he's fully God, he is fully God.
na anakufa msalabani akiwa Mungu kamili, Mungu kamili,
He says, and then resurrects for you.
anasema, alafu kisha anafufuka kwa ajili yako.
When you reject that,
Wakati unakataa hiyo,
it is too grave for Yahweh.
ni ya kufisha sana kwa Yahweh.
It is
Damu ya Yesu,
repentance is the cross of Jesus.
toba ni msalaba wa Yesu.
So when a man rejects the blood and the cross,
Kwa hivyo wakati mwanadamu anakataa damu na msalaba,
oh Lord,
Mungu
he throws fire from heaven.
anarusha moto kutoka mbinguni,
He plunged fire like mountains in oceans.
anapanda moto kama mlima kwenye bahari,
He sent scorpions that look like locusts to bite man.
anatuma nge ambao nzige ambao wanafanana nge kuwauma wanadamu.
Because if you read further, when we have time, you would have seen they only bite those who have not taken the sign of God. They have taken the mark of the beast.
Anawauma tu wale ambao wamechukua ile,
Those who have not received repentance, those who have not received the grace,
wale ambao hawajapokea toba, wale ambao hawajapokea neema,
those who have not been sealed by the Holy Spirit.
wale ambao hawajatiwa muhuri na Roho Mtakatifu,
Only they, he stings.
ni wao tu ambao anawauma.
And those who have received Jesus, they are left out. They are secured.
Na wale ambao wamempokea Yesu wanaachwa, wanaokolewa.
The Lord is saying,
Bwana anasema.